Za saizi.
Makubwa. Imekuwaje sasa?
Baba. Baba.
Mama. Kuchoka mama. Unajua safari.
Kilikusibu kitu gani mwanangu?
Hapana mama, ni kuchoka tu safari huko.
Sasa uchovu wa safari ndio unakula kila kitu. Sasa ungenisubiri mamako nikapika, nikakupa, nikakutengea vizuri tu.
Sikuelewi mama.
Nasema kama uchovu wa safari, umetoka hapa, umeingia mpaka jikoni, umevua viatu, umekula kila kitu. Sasa hebu niambie mwanangu, mimi nitafanyaje sasa? Kama ungekuwa na njaa, ungeniambia tu nikafanya haraka.
Mimi huyo, mimi nitoke hapa niende mpaka jikoni kweli?
Sasa hebu jiangalie kwanza viatu vyako viko wapi? Kwa sababu ukatae kitu cha kukuongezea. Viatu vyako viko jikoni, mboga iko jikoni, wewe uko hapa na nimeondoka, ulibaki wewe peke yako.
Mama, unajua sielewi unazungumza kuhusu nini mama yangu. Niko hapa nimepumzika, lakini sielewi unachozungumza kabisa.
Sasa umepumzika sikushiba huko. Mimi niliyekuwa na njaa mbona sijapumzika?
Mama, unamaanisha kitu gani?
Yaani unajifanya hujui, sio? Hivi huko mjini ndio mnavyoishi hivyo?
Sijui.
Hamna adabu hata nyumba za watu mkifika. Anakuuliza ndivyo mnavyoishi huko mjini? Nimeandaa ile mboga ni kwa ajili yenu, wala sio kwa ajili yangu mimi. Sasa ukaona hayo ndio hayo masupu mnaokula kwenu.
Haya. Mama, mimi huyu huyu na
Sasa kwa nini nikuongopee? Hapa nimemwacha nani? Si nimekuacha umelala.
mama, nimelala hapa. Saa ngapi nimenyuka nimeenda kula mboga unayozungumzia sielewi.
Vile viatu vimeendaje kule? Vimeruka.
Haya.
Vile viatu vimeendaje kule?
Haki ya Mungu.
Jamani watoto nyie wa mjini, mbona mna taabu jamani? Eh?
Mama, hata kama kuchokana mapema sana mama, mapema sana. Yaani hata masaa mawili hajaisha kweli.
Sasa nikuchoke, nikucheke kivipi?
Mama, mimi ninawezaje kunyanyuka hapa nimepumzika nikaenda jikoni kula mboga unayozungumzia kweli?
Kijana mzuri.
Afadhali umekuja.
Mama, mbona sielewi hapa?
Uelewe kitu gani? Yaani mimi nimetoka mjini huko, nimeacha nyama, sijui nimeacha samaki. Mamako anakuja kusema nimeingia jikoni na kula mboga mimi?
Jamani,
Mwanangu.
Hapana.
mama.
Kama wanaume wenyewe unaoniletea kutoka mjini ni hawa. Hivi huyu baba kabila gani? Kabila gani asiyekuwa na heshima?
Mimi nielewesheni basi mama, kuna nini? Nini kimetokea?
Naomba nisikilize kwanza.
Nisikilize, niletee viatu vyangu, nahitaji kuondoka.
Mimi uondoke uende.
Sasa
Hapana mama, unanizalilisha.
Uondoke uende wapi?
hebu nisikilizeni, punguzeni basi hasira, mimi nijue.
Kwanza
Sasa huyu anapaniki, huyu anaongea hivi, mimi nitaelewa nini? Kitu gani kimetokea?
Sikiliza mke wangu. Nimelala hapa. Sina lili wala lile. Nasikia baba, nikaamka, nikajua labda mama ana mazungumzo na mimi. Nasikia fununu, mboga, mboga. Mara umekula mboga sijui nini. Mama yako mimi kuniambia nimeingia jikoni na kula mboga sasa.
Sio umesikia fununu, nimekwambia hivi.
Mama.
Umenyanyuka hapa na viatu umevisahau jikoni.
Hapana mama.
Umekula mboga yote.
Hapana mama. Mama,
Tabia gani hizo?
Mama.
hapana mama. Mume wangu hawezi kufanya hivyo mama.
Nimekwambia sikutaka mimi kuja na wanaume kama hawa. Sitaki mimi.
Mama, hebu nielewe basi, mume wangu hawezi kufanya hivyo mama. Ale nyama, ale mboga jikoni, nyama.
Na nilikwambia.
Mama kweli.
Hapa nina miaka mingapi? Hapa nina miaka mingapi tangu nimehamia hapa?
Sawa mama, huwezi jua, lakini huwezi kumtuhumu mtu hivyo kwa kula mboga mama.
Sijaibiwa hata nguo, naanika mimi nguo zinakaa, mboga zinakaa jikoni. Leo amekuja huyu.
Yaani mama, mimi nakuacha manyama yote mjini, masamaki, nije kula mboga hapa
Basi mume wangu, basi.
Sasa ndo nashangaa.
nakwambia hivi, naomba tuondoke.
Naomba.